Ni mashuhuda kwenye mji wa Tunduma, kilio cha barabara ya kutoka Transformer mpaka Sogea ni kilio cha miaka na miaka, lakini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kusimamiwa na Daktari mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, kilio hiki amekisikia cha wana Tunduma, amekisikia na hatimaye ameruhusu fedha bilioni 1.5 kuhakikisha tunatengeneza barabara ya kiwango cha lami nzito. Ninaposema lami nzito, maana yake gari zote zenye uzito wote zitapita kwenye barabara hii ili kuweza kupunguza ile jamu tulionayo kwenye mji wetu wa Tunduma. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge David Ernest Silinde, kwa kweli hamkukosea wana wa Tunduma. Amefanya kazi ambayo hata kama humtaki kwa jina lake au kwa sura yake, angalia kazi alizozifanya mtoto wa watu. Piga makofi kwa ajili ya Silinde. Kijana mahiri kabisa, kijana mchapakazi, hana maneno. Wewe mseme, mtukane, zungumza unavyoweza, hakuna mtu atakayemjibu, ila atakujibu kwa kuleta miradi yeye. Yeye ndo kazi yake hiyo. Ndugu zangu, barabara hii kama nilivyoizungumza, mmeziona hatua za awali tulizoanza nazo. Lakini washukuru sana wananchi wa mji wa Tunduma, wale walioko pembezoni mwa barabara hii ya kutoka Transformer kwenda Sogea. Tulivyopata fedha hizi, niliwaita waliojenga pembezoni mwa hiyo barabara, nilikaa nao hapa ofisini, niliwaeleza mradi huu, waliupokea kwa moyo wa unyenyekevu na walimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutatua changamoto hii. Lakini tulikubaliana wale wote waliozidi barabarani, basi tunaomba wapunguze nyumba zao ili turuhusu huo mradi uweze kupita. Kwa tulipita kwa mguu na mimi mwenyewe na wamiliki wa nyumba na vile vipimo na wao wakiwepo, tukaweka alama, wakaridhia na hatimaye wakavunja nyumba zao. Mungu awabariki sana wakazi wa mji wa Tunduma, hususan kata yetu ya Uwanjani na Msasani. Mmetoa ushirikiano huo na hatimaye mmeona kwa hatua za awali shughuli imekwisha kuanza. Mradi wetu huu utaisha mwezi wa 8. Mwezi wa 8 mwaka huu mradi huu mkandarasi anapaswa tukabidhi mradi wetu. Levo iliyoanza hii ya kwanza, hatua inayokuja wanakuja kumwaga kifusi. Hizi mvua nazo kidogo nafikiri nyinyi wenyewe ni mashuhuda, si ndio jamani? Mvua kidogo zimevuruga vuruga utaratibu, lakini tunaamini ni baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini kilio cha barabara hii sasa kimekwisha kukoma. Barabara ina bilioni 1.5. Jambo la pili lililofanyika la kishindo kwenye kata ya Uwanjani ni ujenzi wa sekondari bora ya viwango tena ya kisasa. Mkoa mzima wa Songwe, ukienda na mkoa wa Mbeya, wapi kuna gorofa sekondari ya serikali wewe? Hapa Uwanjani. Kwa hiyo waje wajifunze Uwanjani hapa mambo tuliyoyafanya. Na mnajua kwa nini yamefanyika haya? Mnazaa kina mama, hongereni sana. Mradi ule wa ujenzi wa jengo la gorofa na yale madarasa na pamoja na maabara, maktaba, jengo la ICT na jengo la utawala. Pale tuna madarasa 12. Fedha tengwa ya kuhakikisha mradi ule umeshakamilika, yale madarasa yote na shughuli zote pamoja na mashine zile za kompyuta, unagharimu bilioni 1 na milioni 788. Pale kila kitu kitakuwa kimeshakamilika. Hatua tulionayo sasa hivi mmeshaona tuna 68% ya utekelezaji. Tumebakiwa na vile vyumba vitatu vya chini, vyumba 6. Tumeshamwaga jamvi, tunakwenda kupaua. Tutakuwa tumeshakamilisha. Na nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mkipita hapo Hata asiyetaka kuangalia nao wabajaji wanawakalishaga huku huku, kwa lazima tu waangalie hii ni nini hii. Ni sekondari ya Uwanjani kwenye mji wa Tunduma, ndo sekondari, ndo kata pekee ambayo ilikuwa haina sekondari. Nyinyi ni mashuhuda. Lakini kumbe wakati wa Bwana ulikuwa bado haujafika. Umefika wakati wa Bwana, tumepiga dude limeenda juu, dude la kisasa la viwango. Wazazi mmeleta watoto pale, mmeona nini kinachoendelea. Lakini Chama cha Mapinduzi, naomba niwape taarifa, wazazi hao walioleta watoto pale wameonyesha ushirikiano mkubwa sana na walimu. Tulikuwa na watoto wa kidato cha pili, watoto 176 walioingia kwenye chumba cha mitihani, wamefaulu. Watoto waliofeli ni watoto 14 tu. Muone namna ambavyo mafanikio haya Mungu anaendelea kuyaonyesha kwa kasi ya ajabu sana. Kwa hiyo haya yote yametokana na ninyi wazazi, ushiriki wenu. Mungu awabariki sana. Sambamba na hilo, wenye viti hapa wamezungumza ujenzi wa madarasa kama mnavyoyaona. Yaani kutoka gorofa, barabara na madarasa yaliyoko hapa tu, kuacha yale ya Kilimahewa, fedha zilizotumika hapa bilioni 3 milioni 794. Sijui kama mnanielewa. Bilioni 3. Bajeti ya halmashauri nzima za wenzetu huko kwa mwaka makusanyo bilioni 1, bilioni 2 kwenye kata. Fedha zilizotumika tayari bilioni 3 milioni 794. Hii heshima hii unafikiri kwa kweli unaweza ukaipata hivi hivi jamani? Haya ni maombi yenu wana wa Uwanjani, ni baraka zenu wana wa Uwanjani. Hatimaye Mheshimiwa Silinde na Mheshimiwa Rais wakaona umuhimu wa kuleta miradi hii kwenye kata yetu ya Uwanjani. Mimi niseme tu Mungu awainue sana wana wa Uwanjani. Mnaoendelea kuzaa, endeleeni kuzaa. Vijana ambao bado hamjaoa, endeleeni kuoa. Mabinti endeleeni kuolewa. Kwa nini nasema haya? Miaka yote, miaka yote watoto tunapoanza darasa la kwanza, miaka yote au form 1 kuanzia mwezi wa 11 ilikuwa ni mshike mshike wazazi kuwaomba michango, si ndio jamani? Huyu mama alipokuwa amekaa jikoni, kwa kweli kina mama mnajua kupakua chakula cha watoto wakala mpaka wakasaza. Mheshimiwa Rais sasa hivi alichokifanya kwenye nchi hii, kwenye mji wa Tunduma, madarasa yanasubiri watoto, kitu ambacho hakijawahi tokea. Twanga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Yaani tuna madarasa mengi kuliko watoto. Jamani, si mmeona nyinyi wenyewe? Kwani watoto mliowaleta pale sekondari kuna michango yoyote tumeambia mtoe ya ujenzi wa vile vyumba?
Hapana.
Au kuna hela ya madawati tumekuambia utoe ili mtoto wako apate pa kukaa?
Hapana.
Hii kazi imefanyika na Daktari Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha wana Tunduma, kipenzi cha Watanzania, mama ambaye hataki maneno, yeye ni vitendo tu, akiambatana na mwanaye kipenzi kabisa David Ernest Silinde, sauti ya Simba. Umwana nsitalemo akana mindo. Mwana likanunu bole bagwetu. Heshima hii tunaipata Tunduma kwa sababu tuna viongozi hao. Lakini huduma ya maji, Mheshimiwa Rais, ule mradi wa RUWASA, kauli mbiu yake anasema anamtua mama ndoo kichwani. Mradi huo una bilioni 1 na milioni 40 umekamilika hapo. Lakini pamoja na vile vituo vile vya prepaid vile alivyokuwa anazungumza mwenyekiti wangu kwamba Wahalifu waliamua kuharibu ule mradi, lakini serikali hii haiwezi kukata tamaa kuwahudumia wananchi kwa sababu ya mharibifu mmoja. Kwa hiyo mimi niwaombe wana wa Uwanjani, kwa heshima mliotupa kwenye uongozi wetu, tumeona ushirikiano wenu, tumeona mahusiano yenu mazuri, na ndio kwa maana shughuli za maendeleo zimekuwa ni shughuli za mfano kwenye kata yetu ya Uwanjani. Tunayo miradi mingine mikubwa inaendelea kuja. Mheshimiwa Silinde ameingiza jimbo la Tunduma kwenye mpango wa TACTIC, Benki ya Dunia ya kuendeleza miji na majiji. Kwa hiyo sisi Tunduma ni halmashauri ya mji, manake tulikuwa hatuna sifa, lakini kwa kuwa yeye ndiye mkazi wa Tunduma na anaelewa umuhimu wa Tunduma, Tunduma ameingiza. Tumepata kilomita 30 kiwango cha lami barabara hizi tulizokuwa tumevunja nyumba za watu. Piga makofi kwa David Ernest Silinde. Kilomita 30 ni kilomita nyingi sana kwa awamu ya kwanza, na mpango wetu tuko mwishoni. Mwaka 24 25 ndo kota ya mwisho tunakwenda kutengeneza. Kwa na mimi kwenye kata yangu ya Uwanjani kuna barabara ambazo nimezipa kipaumbele, kwa sababu hizo kilomita 30 tunakwenda kugawana mji mzima wa Tunduma. Kwa na mimi nina barabara special ambazo piga ua ni lami na mataa yake yatawaka muda wote. Hiyo ni kazi aliyoifanya David Ernest Silinde. Mimi nataka niwaeleze wananchi wa mji wa Tunduma, kaeni mkao wa kula wa kuendelea kupokea maendeleo. Habari ya vurugu vurugu si nini na nini, biashara ilishaisha. Sisi mtutathimini kwa kuto kufanya yale tuliyokuwa tumeahidi, ndipo mje mtuambie hapana, Chama cha Mapinduzi hamstahili kwa sababu hamkufanya haya na haya na haya. Lakini kama tumetekeleza, mnataka kutenda dhambi nyie, yaani mkatae anayefanya kweli, mtaenda motoni. Mama Nachiboko, Mama Nachiboko, utaenda motoni ukimkataa anayesema kweli na anayefanya kazi vizuri, si unatakiwa umchague tena? Mama Samia kipenzi cha wana Tunduma na Watanzania wote, mama amejipambanua, mama amefanya kazi ya kutosha. Leo mmemsikia hapa afisa elimu anasema tuna mradi wa Iposa. Jamani, watoto hawa mnaowapeleka kwenye huo ufundi cherehani, si mnalipa ada? Serikali imeleta kwenye kata ya Uwanjani, tuna kata 15. Kwa nini hapa hamjiulizi na nyie? Hamzioni baraka hizi jamani? Kwa hiyo tunahitaji watoto wengi, na kwa baraka tulionayo kata Uwanjani tunahitaji watoto watoke maeneo mbalimbali waje, awe na umri wa chini ya miaka 18. Tuletee hao watoto, sisi tuanze kuwasajili, si ndio ndugu zangu? Tukishawasajili watoto hawa watajengewa uwezo, mwisho wa siku maisha yataenda.